Mpendwa mtazamaji wa TV ya Sibuka, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Nina furaha kubwa sana na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao Mungu ametupa kukutanika au kukusanyika kwa njia hii ya TV. Nakukaribisha sana katika kipindi chetu kizuri kinachohusu mambo ya wanawake. Lakini tunasema wanawake kwa sababu ni kipindi, lakini maudhui yatakayokuwa yakizungumzwa katika kipindi hiki ninaamini kabisa kwamba utafaidika. Kwa hiyo ninakusihi usitoke katika TV yako, tushiriki pamoja. Lazima utatoka na faida kwa sababu Mungu ni mwalimu wetu, anapenda kutufundisha. Tulikuwa tuna mfululizo wa vipindi katika kipindi hiki, umuhimu wa mwanamke kuweka akiba. Tulianza pia na faida za kuweka akiba, lakini kanuni za kuweka akiba, tukaja mahali sahihi na salama pa kuweka akiba, alafu tukaja habari ya vikoba, namna ya kuanzisha vikoba tumezungumza katika kipindi kilichopita, na hata leo tutaendelea na vikoba kwa sehemu nyingine inayofuata. Kabla sijaendelea mbele sana, nimkaribishe mtaalamu wetu ambaye yeye ni mtaalamu bobezi katika mambo ya kuweka akiba na kuwekeza, aweze kujitambulisha kwako ili baadaye tuendelee naye katika kipindi chetu kizuri. Karibu.
Asante sana mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Kwa majina naitwa Mrs. Brown Shimwela, ni mtaalamu wa akiba na uwekezaji. Nimeambatana tena leo na mtumishi wa Mungu mama mchungaji ili tuendelee kupeana maarifa juu ya kuweka akiba na kuwekeza na mahali sahihi kwa kuweka akiba. Tumeanza na vikoba na tutaendelea na sehemu nyingine katika vipindi vinavyokuja. Karibu sana, tujifunze pamoja.
Asante sana, karibu Mama Shimwela, ili tuweze kushirikiana maneno haya pamoja na watazamaji wetu na wasikilizaji wa Radio Lindi FM.
Asante.
Kwa majina yangu mimi naitwa Mama Mchungaji Beatrice Mgonja. Nikukaribisha sana katika kipindi hiki, na leo tutajifunza jinsi ya kupata mitaji wa vikoba, jinsi ya kupata mtaji wa vikoba, mtaji wa vikoba. Kwa hiyo kabla hatujaanza, naomba tumshirikishe Mungu katika kipindi chetu. Mungu na Baba yetu, katika jina la Yesu, tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, unatupenda, unatuwazia mawazo mema. Umesema katika neno lako, apataye maarifa apata kitu chema. Tunakushukuru Mungu, tunaomba utufundishe kwa kuwa wewe ndiye mwalimu unayeweza kutufundisha tupate faida katika maisha ya sasa na baadaye turithi uzima wa milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Tumekuwa na mfululizo wa umuhimu wa mwanamke kuweka akiba. Tunasema umuhimu wa mwanamke kuweka akiba, lakini kwa kweli akiba inamhusu mtu yeyote. Usipokuwa na akiba unaweza ukapatwa na aibu kubwa. Kwa hiyo akiba ni muhimu sana, tena inasaidia sana. Unakumbuka ule mfano wetu, yule baba aliyefiwa?
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna mwanaume alifiwa, tulitoa mfano uliopita, kipindi kilichopita, mtu alifiwa, amefiwa katika familia yao, yeye na mke wake wamefiwa mtoto. Mama analia kule ndani kama kawaida, lakini mara nyingi sana hatutarajii wanaume kumkuta analia mpaka anaanguka chini.
Mwanaume.
Lakini huyo mwanaume alikutwa analia mpaka anagaragara. Wanaume wenzake wakasema haiwezekani kabisa, huyu analia mpaka anagaragara, kuna kitu kingine cha ziada, lazima tufuatilie. Walipofuatilia wakagundua kwamba yule mfiwa hana akiba wala chakula wala jeneza, atanunua nini, haelewi msiba utaendeshwaje, analia. Walipokaa kikao wakamletea taarifa kwamba sasa tumepata chakula, tumepata na jeneza, akaanza kuchangamka. Lakini kilichokosekana ni nini?
Akiba.
Akiba. Na yule mama anayelia kule ndani alishindwa kumshauri namna ya kuweka akiba.
Ndiyo.
Lakini pia nataka nikukumbushe kwamba kuweka akiba ni mpango wa Mungu na ni kiroho kabisa. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 8, sitasoma, utasoma pale. Lakini Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 14 utasoma pale kwamba tunatakiwa kuweka akiba hata kwa watoto wetu. Kwa hiyo ukishindwa kuweka akiba umepoteza, lakini ukikosea mahali pa kuweka akiba Pia umekosea. Usipojua namna ya kuweka akiba pia ni shida. Kwa hiyo katika mfululizo wa vipindi vyetu tumekuwa tukijifunza hivyo vitu vyote, lakini leo tutakaa sana pale jinsi ya kupata mitaji au mtaji wa vikoba. Kwa hiyo nirudi tena kwa mtaalamu wetu hapa, na tunataka utufahamishe ama tunataka kujua, je, mtaji wa vikoba unatokana na nini? Kwa sababu unatueleza kwamba katika vikoba mnakopeshana na mnaweza mkagawana hisa, sijui mnagawana faida au gawio, lakini sasa tunataka leo tufundishe kwa kina huu mtaji wa vikoba ambao baadaye utatupa kukopeshana au baadaye utatupa kugawana magawio, unatokana na nini?
Ndio. Ndio mama mchungaji.
Karibu.
Mtaji mkubwa wa vikoba unatokana na akiba. Kwa hiyo tunaposema hao wanakikoba wanakuwa wamepatana kuweka akiba na kukopeshana. Kwa hiyo zile akiba hasa ndio msingi wa vikoba. Na ndio maana tunatakiwa tuwe na nidhamu sana ya kuweka akiba kila mwezi ili mtaji wetu uweze kukua, tuweze kukopeshana. Lakini huu mtaji nitauelezea katika mafungu mbalimbali. Kwanza, mtaji wa kwanza ni kiingilio. Kile kiingilio ambacho mnakuwa mmepatana kwamba muingilie. Kunakuwa na kiingilio, wengine anaweka 10,000, wengine 50,000, ili hata kama mwanachama mwingine anakuja kujiunga naye anatoa hicho kiingilio kabla ya kutoa hisa nyingine. Kwa kile kiingilio ni chanzo cha mapato, kinakuwepo kwenye mfuko. Na mara nyingi kile kiingilio kinakuwepo pale, na siku ambapo mtu anataka kujitoa hamumpi kile kiingilio, kinabaki kwenye kikundi. Anapewa tu akiba zake nyingine, lakini kiingilio kinabaki kuwa mali ya kikundi. Kinakuza mtaji na mzunguko wa pesa.
Kinabaki mali ya kikundi hata kama ni milioni 1.
Hata kama ni milioni 1, kiingilio hakichukuliwi. Yaani ukiondoka hupewi kiingilio, unapewa akiba zingine. Ndio. Na aina nyingine ya akiba sisi tunaita hisa, ni hisa anzia. Hizi hisa anzia zina
Ngoja kwanza turudi pale kwenye kiingilio. Kwa hiyo kiingilio Ni tofauti na hisa anzia.
ni tofauti na hisa anzia. Ndio, ni tofauti.
Kwa hiyo kiingilio mnakipanga wenyewe.
Mnakipanga wenyewe.
Kama ni 10,000
Kama ni 10,000, kama ni 50, kama ni laki.
kama ni 50. Sasa zile Kiingilio sasa ile inakuwa inasaidia nini?
Kiingilio ile ni inakuza mtaji kwanza, lakini pia inasaidia gharama ndogo ndogo kama stationery, gharama ndogo ndogo zinazoendesha kikundi. Zinatumika zile. Na zile zinabaki kuwa mali ya kikundi. Hata mwanachama akiondoka au akifariki atapewa stahiki zake zingine zote isipokuwa kiingilio. Kiingilio hakitoki. Ndio.
Ndio.
Kuna aina nyingine ya akiba ambayo tunaita hisa anzia. Hii ni hisa anzia, ni mnapatana wenyewe wana kikundi kwamba ili tukuze mtaji wetu, tupeane malengo. Kila mtu labda aweke 50,000 50 au laki laki au 500,000, wengine wanaenda mpaka milioni mbili mbili. Wengine wanaenda mpaka hisa anzia, wengine wanaenda mpaka kwenye vikundi vikubwa mpaka milioni 3.
Na yenyewe hiyo itabaki kwenye kikundi?
Hapana, hiyo inakuwa ni ya mwanachama.
Sawa sawa.
Na hiyo inahesabia kwenye mikopo ya mwanachama, akitaka kukopa wanahesabia pamoja na ile ya hisa anzia. Kwamba hisa anzia sasa nini ya kukuza mtaji kwa haraka. Lakini hii sio sheria wala sio lazima kwenye mfumo wa vikoba. Kwa hiyo kama nyinyi hamtaki hiyo hisa anzia, mnaanza tu na hisa za kawaida za kila mwezi. Lakini faida ya hisa anzia ni kwamba mtaji unakuwa kwa haraka na mnaanza kukopeshana kwa haraka na kwa viwango vikubwa kwa haraka. Kwa mfano vikoba ambavyo havina hisa anzia, mnaweza mkajiwekea kwamba baada ya miezi 3 ndo tuanze kukopeshana au baada ya miezi 6 ndo tuanze kukopeshana. Lakini hao wenye hisa, na mtakapoanza kukopeshana kwenye zile hisa za kawaida, mnaanza kukopeshana mikopo midogo midogo kwa sababu mfuko kwanza hauna hela za kutosha. Lakini wale walioanza na hisa anzia, mfuko wao utakuwa kwa haraka, unaweza kuanza kukopeshana hela nyingi kwa muda mfupi. Ndio faida kubwa sana ya hisa anzia, inakuza mtaji kwa haraka. Na sio lazima uzitoe zote, mnapeana muda kwamba labda hii hisa anzia yetu sisi tumeweka 300,000. Kwa hiyo tunapeana miezi 3. Kila mwezi mtu apunguze laki laki mpaka miezi 3 anakuwa amemaliza. Kwa hiyo hii hisa anzia ni nzuri sana kukuza mtaji kwa haraka na inabaki kuwa haki ya mwanachama na inahesabiwa kwenye hisa za mwanachama. Hata anapokopa ile hisa anzia inajumlishwa kwenye hisa zake pamoja na hisa za kawaida. Kuna hisa nyingine hizi tunaziita hisa za kila mwezi. Hizi ni hisa za lazima. Lazima kila mwanachama aweke hiyo hisa. Asipowekwa anapigwa penalty, anapewa adhabu ya fine. Hizi akiba za kila mwezi mnajipangia wenyewe wanachama. Kama tulivyosema kule, Mnachagua watu wenye kipato kinachoendana.
Lingana.
Kwa hiyo itakuwa ni kiwango ambacho hakimuumizi mtu. Kila mtu anakuwa comfortable.
Kwa sababu wote mnafanana.
Kwa sababu wote mnafanana, mnaendana, mnaongea lugha moja.
Mnaongea lugha moja.
Kwa hiyo kama nyinyi mmeamua hisa ya kila mwezi ni shilingi 10,000 10,000, ni kulingana na uwezo wenu. Mkiamua laki laki, mkiamua 200,000, mkiamua 500,000, ni kulingana na uwezo wenu. Lakini wale ambao wanatoa hisa nyingi kila mwezi hawezi kufananishwa na wale wanatoa hisa ndogo. Wale wanaotoa hisa kubwa kila mwezi watakuwa na mtaji mkubwa na watakopeshana mikopo mikubwa ukilinganisha na wale wanaweka hisa ndogo. Kwa hiyo bado kuna faida kubwa katika kuweka hisa nzuri, kiwango kizuri kila mwezi, kitakuza mtaji vizuri. Lakini pia kuna hizi hisa za jamii. Hisa za jamii mara nyingi huwa haziwi kiwango kikubwa sana. Kuna kinakuwa tu kiwango cha wastani. Hii hisa ya jamii inasaidia kusaidiana katika mambo mbalimbali. Lakini kumbuka bado ni mtaji, kwa sababu sio kila siku mtapata dharura, sio kila siku watu watapata misiba na harusi. Kwa hiyo wakati ule ambapo hakuna harusi na misiba, vikundi vingine vinatumia hizo pesa kukopeshana. Lakini vikundi vingine vinaamua tu hiyo hela isiguswe. Kwa hiyo ni maamuzi na jinsi ambavyo nyinyi mnajiendesha.
Mnajiendesha.
Kwa mfano kama sisi zinatumika tu, watu wanapata dharura wanakopa mkopo wa dharura
kwa ajili ya hizo hisa za jamii.
Na kama zipo tu tunaziwekeza. Kwa hiyo ina maana ni maamuzi yenu wenyewe, lakini hisa za jamii nazo ni chanzo cha mapato cha kikundi.
Sasa mimi nikuulize kwa mfano sasa hapo ukishatuambia kwamba kuna hisa za kila mwezi. Zile hisa, kuna hisa anzia inatolewa mara moja.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kuna kiingilio kinatolewa mara moja.
Ndiyo.
Hisa za kila mwezi zinatolewa kila mwezi.
Kila
Na hii ya jamii
Ya jamii ni kila mwezi.
Kila mwezi. Kwa hiyo sasa ina maana huyu atatoa hisa ya kila mwezi kama ni 10,000 na jamii labda 1,000 itakuwa 11,000.
10,000 na jamii 1,000. Ndiyo.
Kila mwezi atazileta zile.
Ndiyo. Lakini kuna vikoba vingine ambavyo hawaweki hiyo hisa jamii. Ambao hawaitaki. Na maana wenyewe kila mtu akipata shida anajijua mwenyewe.
Kwa hiyo hii hapa hisa jamii kwa mfano umesema kwamba inasaidia labda kwenye mkipata shida. Mnakuwa pia mmejiwekea pia kwenye katiba yenu kwamba shida zinazohusu labda watu fulani fulani au aina fulani ya watu na aina fulani ya shida.
Lazima zipo kwenye katiba ili kupunguza migogoro na manunguniko. Kwa hiyo mnaweka kabisa kwamba tunasaidiana kwenye jambo gani na jambo gani ili isije kaleta lawama kwamba mwingine alisaidiwa, mwingine hakusaidiwa.
Lakini sasa mimi nataka nijue pia kwa mfano sasa hizi hisa za kila mwezi umesema mtu akichelewa anaweka penalty. Je, mnakuwa mnaweka tarehe ya maalum ya kuweka hii au mtu anaruhusiwa kuweka hata kidogo kidogo mradi ndani ya mwezi zifike zile? Au
Mtu anaruhusiwa kuweka kidogo kidogo, lakini deadline inakuwepo. Mnaweza mkajiwekea kwamba kila mwisho wa mwezi kila mtu aweke, labda mkapeana na siku 7 za unaita grace period, kwamba ukishindwa kulipa mpaka tarehe 30 tunakupa siku 7 za neema. Hizo siku 7 za neema zikiisha sasa unapigwa penalty. Kwa hiyo tumeweka hizi siku za neema hii kwa sababu kunakuwa na mtu anaweza akapata udhuru wowote au akapata changamoto yoyote, angalau tunampa siku 7 za neema.
Ndio.
Kwamba hizi siku 7 uzitumie kumalizia mambo yako, hata kama una changamoto umeshindwa kulipa tarehe 30, basi mpaka tarehe 7 mwezi unaofuata wewe unalipa bila penalty. Lakini ukilipa mpaka mbele ya tarehe 7 itabidi upigwe penalty. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini kwa sasa hivi jinsi ambavyo uchumi unaendelea na serikali inazidi kuboreshwa, kumekuja na source nyingine ya mtaji ambayo serikali inasaidia vikoba, ni hii mikopo ya serikali. Kwa sasa hivi tunaona kuna mikopo ya Samia inayoendelea mtaani ya 10%. Hii mikopo ya Samia nayo ni chanzo cha mtaji. Kwa mfano sasa kama mkipewa huo mkopo, mnapata mkopo mkubwa.
Kwa hiyo sasa unataka kusema kwamba kikundi kikishasajiliwa, kinafahamika serikalini.
Ndio. Ndio.
Kumbe hivi vikundi vya vikoba vinaweza tena kutumika kwenye hiyo 10% 10% ambao uko kwenye halmashauri.
Kabisa, vikapata huo mkopo wa 10%. Ndio kabisa. Na wengine wanautumia huo mkopo kufanya miradi ya pamoja, wengine wanagawana, wanakopeshana kama kawaida. Kwa hiyo kama mtu mlikuwa mnakopeshana labda mara 3 ya akiba, mnaweza kukopeshana hata mara 5 au 6, kwa sababu tayari mna hela nyingine ambazo zimekuja nje ya nini? Nje ya kikundi chenu. Kwa hiyo hiyo itasaidia kuwa boost zaidi. Na serikali inapenda kutumia hivi vikundi vilivyosajiliwa kwa sababu inaamini kwamba hela zake zitakuwa salama, kwa sababu wale watu wamesajiliwa, vitambulisho vyao viko kule serikalini na wanajua hela zao haziwezi kupotea. Kwa hiyo serikali inaongeza mitaji katika vikundi vya namna hiyo.
Hivi unajua Mama Shimwela, ni vitu vingi sana vijulikani.
Ndio. Ndio.
Hiyo 10% mimi nimeijua mwaka huu. Nikaambiwa eti ilikuwepo muda mrefu. Sasa si unaona ni bado tunahitaji sana elimu hizi, kueleweshana vipindi kama hivi.
Inafaa sana kueleweshana hii 10% mkopo wa Mama Samia rais wetu kusaidia watu kupunguza umaskini ama kupambana na umaskini.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Yaani kuna watu unajua hawana taarifa.
Ni kweli.
Hapa tunapoongea mkopo wa 10% wanajiuliza ni mkopo gani?
Mm.
Huo ni mkopo wa Mama Samia, unapatikana halmashauri kwenye wilaya, kuanzia unaanzia kata huko,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, halmashauri kuanzia kata. Unaanzia ofisi za kata, mnajisajili hapo na mnapata mkopo.
unajisaidia pale. Naamini kwamba Mungu atatupa nafasi wakati mwingine tutaongelea hizo nazo 10% kwa sababu zote hizo zinatakiwa kutusaidia sisi Watanzania tutoke kwenye umaskini.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Serikali yetu inajitahidi, kwa hiyo ni lazima tutumie hivyo.
Mm. Sawa sawa.
Sasa labda nipate kujua sana, maana tumeshajifunza sasa kuna kiingilio, alafu kuna hisa anzia, hisa za kila mwezi, hisa za jamii.
Ndiyo. Hisa anzia, hisa za kila hisa za jamii na serikali.
Kwa hiyo zikikusanyika zote zinafanya mtaji, na ukipatikana ule mtaji unafanya uwezesho sasa watu kuweza kukopeshwa kwa riba nafuu, alafu riba mnajipangia tu
Mm. Ndio mtaji. Ndiyo. Kukopa. Ndiyo. Nafuu. Mnajipangia. Na hizo riba tena mwisho wa mwaka mnagawana faida.
na mnagawana tena zile faida, haziendi kokote, na serikali imeruhusu na ndio wenyewe wamiliki, kwa hiyo wameruhusu.
Mm. Haziendi kwingine. Na nyinyi ndio wamiliki wenyewe.
Kwa hiyo ni kitu halali ambacho kinaruhusiwa.
Ndiyo, ndiyo. Kabisa. Ndiyo.
Kwa hiyo labda ni tupate pia utueleze kitu kingine.
Mm.
Hizo hisa umeshatutajia ziko kiingilio, hisa anzia, hisa za kila mwezi, hisa za jamii, labda na huo mfuko wa 10%.
Mm. Na mikopo ya serikali. Mm.
Na je, nini faida ya hizi hisa zote, faida yake? Kwa mfano sasa hizi hisa, kwa mfano hiyo hisa anzia umetueleza, umesema inatunisha mfuko, na labda ungetueleza tena vizuri ili tuweze kujua, maana ukijua kitu unapata hamasiko fulani.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Ni kweli kabisa. Hisa kwa maana nyingine ni akiba. Ukiwa na akiba zako kwenye kikundi unakuwa kwanza mwanachama halali unayemiliki kikundi, kwa sababu tumesema vikoba toka kule mwanzo havimilikiwi na chombo chochote, vinamilikiwa na wanachama wenyewe. Kwa hiyo ukishaweka hisa zako tayari wewe ni mmiliki halali wa hicho kikoba, na unakuwa na haki zote za kuchagua viongozi, za kutoa maoni yako, haki ya kukopeshwa, yani unapata haki zote kama mwanachama. Lakini mwanachama ambaye hana hisa anapoteza haki. Kama huna hisa na maana wewe tayari sio mwanachama. Kwa hiyo kuweka hisa kuna kufanya kwanza uwe mwanachama halali, uwe na sauti kwenye kikundi na uwe mmiliki halali wa kikundi. Lakini pia hisa zitakusaidia kupata gawio kule mwisho wa mwaka. Kwa hiyo jinsi unavyoweka akiba zako zinavyokuwa nyingi ndio mwisho wa mwaka utakapopata gawio kubwa. Kwa hiyo
Gawio au umesema linatokana
inatokana na hisa na uwekezaji na zile riba pia.
na zile riba
Kwa hiyo jinsi unavyoweka hisa itakusaidia kupata mikopo mikubwa. Na ukipata mikopo mikubwa utapata gawio kubwa. Kwa hiyo hisa ndio chanzo cha kufanya upate mkopo.
Kubwa, ndio.
Lakini pia utakuwa na haki ya kupata mkopo mara 2 mpaka 3 ya akiba zako, nategemea na katiba yenu mlivyoiweka. Wenye mitaji midogo ambao huwa hawana hisa anzia, mara nyingi wanaanza kukopeshana mara 2. Kwa sababu mkikopeshana mara 3 ya akiba, mfuko utakauka mapema kabla watu wengine hawajakopa. Kwa hiyo mnaanza kwanza mara 2 ya akiba, mnasubiri mpaka mfuko ukue sana ndio mnaanza kukopeshana mara 3 ya akiba. Lakini mkianza mwanzo tu mara 3 ya akiba, maana watu watatu watano wakichukua mkopo, mfuko umekauka, wengine wanabaki wanasubiri, sio jambo zuri. Kwa hiyo ndio maana tunashauri waanze mara 2 ya akiba kwanza watu wenye mfuko mdogo, lakini mfuko unavyoendelea kukua mnakopeshana mara 3 ya akiba zenu. Kwa hiyo hizo hisa zitakusaidia kupata mkopo.
Labda hapo kwa vile umeongelea habari ya kukopeshana mara mbili au mara tatu ya hisa ulizonazo, labda tupate kujua tena kitu gani mnakitumia kupanga marejesho yale.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano mtu amechukua hela, mnatumia mbinu gani kwamba wewe utarejesha kwa muda huu, anajichagulia tu hata miaka 10 au ngapi, mnatumia?
Mm. Kwenye katiba kunakuwa na mwongozo wa kila kitu.
Aha.
Kunakuwa na marejesho labda ya miezi 3, miezi 6, mwaka. Vikoba vingine vinaenda mpaka mwaka na nusu. Lakini hatushauri muda mrefu sana, kwa sababu mtu akikaa na mkopo muda mrefu sana atazuilia zile pesa watu wengine zisiende kwenye mzunguko wa watu wengine kukopa. Kwa hiyo wewe mwenyewe unapanga kwamba mimi nachukua mkopo mdogo, sihitaji kukaa nao muda mrefu.
Ah.
Nataka niulipe haraka nichukue mwingine.
Lakini mwingine anachukua mkopo mkubwa, anaona akisema arejeshe kwa muda mfupi, rejesho litakuwa kubwa, atashindwa kulimudu.
Lakini kule kwenye katiba kuna mwongozo kwamba unachagua katika zile vipindi ambavyo vimewekwa kwenye katiba pale.
Kuna mwongozo, unachagua mwenyewe katika vipindi vimewekwa kwenye katiba.
Hapo sawa.
Kwa hiyo kama umechukua mkopo mkubwa, ni vizuri kuchukua mkopo wa muda mrefu kidogo, ili rejesho lako lisiwe kubwa sana likakuelemea. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Tuendelee na zile faida kama bado zipo, faida za hisa zote.
Nimeshazielezea hapo. Nimeelezea hapo jinsi ya faida za kuweka hisa, nimezielezea, nimezimaliza vizuri. Ndio.
Sasa labda pia tupate kujua, maana sasa tuna vikoba. Tujue sasa kuna aina ngapi za vikoba na kila kikoba kinafanyaje kazi,
Ndio. Ndio.
ili mpendwa mtazamaji wetu aweze kujua kwamba mimi labda nataka aina fulani ya kikoba kwa vile kinafanya kazi namna hii na kiweza kipi.
Ndio.
Na tutashukuru sana tukipata pia elimu ya aina za vikoba na jinsi ambavyo zinafanya kazi, faida zake na hasara.
Sawa sawa. Katika mfumo huu wa vikoba kuna vikoba vya aina mbili. Kuna vikoba vya muda mfupi vinaitwa vikoba vunja vunja. Hivi vikoba haviendi zaidi ya mwaka mmoja. Kwa vunja vunja.
Vikoba
Hivi vikoba wana kikundi mnakubaliana kwamba sisi tunaweka hela tunakopeshana ndani ya mwaka mmoja. Ukiisha mwaka mmoja tunagawana kila mtu chake. Anayetaka kuendelea anaendelea, anayetaka kutoka anatoka.
Yaani sasa hapo baada ya kuvunja mnagawana zile hisa, mnagawana na zile faida za riba za kule, kila mtu anachukua, pamekuwa hamna kitu.
Ndio. Faida, ndio, ndio. Hamna kitu.
Kama ni kuanza tunaanza upya.
Mnaanza zero. Mnaanza upya kabisa.
Aha.
Kwamba hapo mtu ambaye anataka kuondoka anaondoka. Na hivi vikoba vunja vunja vimekuwa vikitumiwa sana na watu ambao hawaaminiani vizuri. Kwamba bwana, nikiona watu wasio waaminifu nachukua changu na achana nao.
Alafu ndio mimi nasikiaga naona hata kwenye mitandao ya jamii humu, siku ya kuvunja kikoba watu wanafanya sherehe.
Kuvunja kikoba. Anatoka na furushi.
Nikaona mtandao mmoja mwanamke anaenda kuvunja vikoba, mume wake ameamua kumsuka nywele.
Anabembeleza.
Anabembeleza kwamba leo tunaenda kupata mafao
Leo kuna fungu.
kwamba wanaenda kuvunja kikoba sasa wanapata zote.
Maana ukivunja unazipata zote kwa mkupuo.
Kwa hiyo mwanaume anatengeneza urafiki pale, anaanza kufanya kazi za kike.
Ndio, ndio.
Niliona kwenye mitandao nilikuwa kumbe hivyo ni vikoba vya vunja vunja.
Vunja vunja. Kwa hiyo nitaelezea pia hasara zake, faida na hasara zake.
Ndio. Eh. Mm.
Faida ni hizo kwamba unachukua chako mapema, kama kuna mtu alikuwa sio mwaminifu, unaachana na hicho kikundi, unaondoka.
Mm.
Lakini hasara kubwa ya vikoba vunja vunja ni kwamba mtaji wenu unakuwa haukui, na pia hampati muda hata wa kukuza huo mtaji na kukopeshana.
Mm. Mm. Mm.
Imagine mwaka mmoja uweke akiba hapo hapo, ukope ndani ya miezi hiyo 12, uzalishe ndani ya miezi hiyo 12, mwezi wa 12 mvunje, ulipe na marejesho.
Mm. Mm. Mhm. Ulipe na kulipa. Eh.
Ni muda mfupi sana. Ni muda mfupi kukuza mtaji, huwezi kukopa hela nyingi, lakini pia mtaji wa kikundi kama kikundi hauwezi kukua.
Mhm. Hawezi kukua.
Ehe. Kuna aina ya pili ya vikoba, hii tunaita vikoba endelevu au sustainable vikoba.
Mm. Mm.
Hii vikoba endelevu ni vikoba ambayo inaenda ni moja ya kudumu. Yaani unapoingia kwenye vikoba endelevu ni vikoba ya kudumu.
Mm.
Na ni vizuri sana mkaanza kwanza na vikoba vunja vunja, mnasomana tabia. Mkishajuana vizuri, mkachaguana nyie ambao mko mnajuana vizuri na ni cream, yani ni watu ambao mmeonyesha urejeshaji mzuri.
Hapo kwenye nani, kwenye vikoba vunja vunja.
Ndio.
Ehe.
Kwenye vikoba vunja vunja ni kama darasa la kujuana vizuri. Mnaweza mkaanza na vikoba vunja vunja.
Mm. Mm.
Mwisho wa mwaka mmeshajuana nani mwaminifu, nani sio mwaminifu.
Mm.
Mkishajuana wale waaminifu sasa ndio mnaanzisha vikoba endelevu.
Mm.
Vikoba
Kwa hiyo ni lazima tuanze na vunja vunja.
sio lazima, kama mmechaguana wenyewe mnaaminiana toka mwanzo, mnaweza mkaanza na endelevu moja kwa moja.
Mm.
Lakini kama bado mnataka msomane kwanza, mnaweza mkaanza na vunja vunja, alafu baada ya mwaka mkaanzisha vile endelevu, kwa sababu mnakuwa mmeshasomana vizuri tabia.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Faida kubwa ya hii vikoba endelevu ni kwanza mnakuza mtaji.
Mm.
Mtaji unakuwa mwaka hadi mwaka.
Mhm.
Na jinsi ambavyo mtaji unakuwa na mikopo yenu inakuwa mwaka hadi mwaka. Na mikopo kukua pia na uwekezaji wenu unakuwa mwaka hadi mwaka.
Mhm. Mm.
Nimetoa mfano sisi wa vikoba vyetu vya kanisani, Vimekuwa kiasi kwamba hela tunakopeshana wote tunaohitaji mikopo na hela bado zinabaki kwenye kikundi nyingi. Kwa hiyo zile pesa kama viongozi tunaamua kwamba tukaziwekeze, tunajadiliana na wanachama tunaenda kuziwekeza labda UTT. Kule UTT zinatuzalia faida ya 12%. Kwa hiyo tunajikuta nako kule tunapata faida kubwa. Kwa hiyo mwisho wa mwaka tunajikuta ile faida ambayo tumewekeza UTT na faida ambazo tumekopeshana ni hela nyingi. Unajikuta mtu anaondoka na hela, yani hahitaji, anapata ada ya watoto hapo kwenye faida tu.
Kwa hiyo pale nyie kwenye kikoba chenu mnakuwa na zile riba ambazo mnachajiana kwenye watu waliokopa kwenye mikopo.
Ndio. Kwenye mikopo 5%.
Halafu kuna hela zimewazidi mmezipeleka UTT, kule mnapata faida.
Tumezipeleka UTT na zinazaa 12%.
Kwa hiyo mnaichukua ile faida mnakuja kuchanganya na faida ya riba, halafu faida inayotokana na riba ya mikopo, halafu mnagawana.
Ndio. Ndio. Faida ya mikopo. Ndio. Kabisa.
Halafu nani hisa zenu zinaendelea tena.
Ndio. Kwa hiyo hii vikoba endelevu ni nzuri sana kwa kukuza mitaji na wenyewe uchumi wenu unakuwa endelea hatua kwa hatua. Lakini pia inawezesha kuwa na malengo endelevu. Kwa sababu mtu kama una kikoba cha ambacho ni cha kudumu, hata ukijiwekea malengo ya muda mrefu inakuwa rahisi, kwa sababu unajua kikoba chako kipo, utaendelea kukopa, utaendelea kuweka akiba, utaendelea kukopa. Kwa hiyo nashauri sana vikoba endelevu, lakini kabla mjaingia kwenye vikoba endelevu ni vizuri kusomana vizuri tabia, kujuana kama nyie wote ni waaminifu ili muende vizuri.
Mimi naomba tena kuuliza pale kwa faida yangu mwenyewe, lakini pia na faida ya mtazamaji wetu.
Ndio.
Sasa umesema kwamba mnakopeshana. Je, mtu anaruhusiwa kukopa mara ngapi?
Mtu anaruhusiwa kukopa
Mpaka alipe deni la kwanza au naruhusiwa kukopa tena, nitakopa tena mradi naweza kurejeza au inakaaje pale?
inategemea na mapatano yenu. Na unaweza kukopa labda umekopa milioni 1, umesharejesha 500,000. Kwa hiyo umesharejesha 500,000 lakini una uhitaji wa kukopa tena. Kwa hiyo unakopa tena, ila una mhasibu anakata deni lako lolote lililobaki, afu anakupa hela inayobaki. Kwa mfano kama ulikuwa umekopa milioni 1 umeshalipa 500,000. Kwa hiyo tena unataka kukopa milioni 1 nyingine. Kwa hiyo milioni 1 uliopewa, mhasibu atakata ile 500,000, atalipa deni la zamani, alafu atakupa 500,000 hiyo kama ongezeko la mkopo.
La mkopo
Kwa hiyo kule kwenye mahesabu utasomeka umekopa milioni 1 lakini utapewa 500,000 kesh kwa sababu una deni lingine la nyuma.
la nyuma.
Ndio.
Lakini pia kitu kingine hapo tuwekane vizuri, umetuambia kwamba ukikopa mnakuwa na riba ambayo mmejipangia wenyewe.
Ndio.
Sasa ile riba tuliyojipangia wenyewe mtakuwa mnanikata kila mwezi wakati narejeza, au riba nalipa mapema zote
Ni jinsi ambavyo mmepatana pia kwenye katiba yenu.
kwenye katiba yenu?
Vikoba vingi vinapenda kukata kabisa riba. Na kukata kabisa riba afu unaendelea kurejesha. Vingine vinajumlisha ile riba kwenye rejesho la kila mwezi. Faida ya kukata kabisa kwanza inakuwa rahisi kwa mahesabu, lakini pia ile riba yako ukikatwa mapema inakuwa chanzo kingine cha mapato, wengine wanaendelea kukopa. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo nyewe wenyewe mmepatana, mnataka mkatane mwanzoni au ile riba mtu alipe ijumlishwe kwenye rejesho la kila mwezi.
Sasa umesema kwamba mtu anakopa mara tatu labda
Na akiba zake.
ya akiba zake. Sasa mtu amekopa mara tatu, sasa ameweka labda milioni 2, amempa milioni 6.
Ndio.
Akipotea na hizi milioni 6 mnafanyaje wakati nyinyi mna milioni 2?
Ndio maana tunasema anatakiwa kwanza tuna milioni 2 zake, lakini tuna hisa za tunaweka dhamana ya hisa za mdhamini wake ambaye ni mwanakikundi naye ana hisa.
Yaani kumbe mdhamini anatokana tena mwenye kikundi mle mle
Na mwenyekikundi mle mle ambaye naye ana hisa.
ambapo anamchunga mwenzake.
Anamchunga mwenzake. Kwa hiyo riski, yani tuseme hatari inakuwa kidogo sana kwa sababu tayari kuna hisa, hata kama hela zinazopotea zinakuwa ni chache.
Kwa hiyo kumbe mwenye kikundi mle tena nyinyi wenyewe mnadhaminiana tena kwamba akipotea mnaniuliza mimi na huyu naye akipotea mnaniuliza mimi.
Ndio tunadhaminiana. Ndio.
Kwa hiyo usalama unakuwepo pale.
Usalama unakuwepo.
Sawa kabisa, ndio. Kwa hiyo kikoba hiki kingine cha endelevu
Ndio hicho nimekieleza faida zake.
faida zake zote zinavyokuwepo.
Ndio nimekielezea.
Sasa ni tunataka tujue pia, kwa sababu hapo umetueleza habari ya mikopo ya 10% ya Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu, ambayo ameweka amri kwenye kila halmashauri kwamba watoe zile 10% ziweze kuwasaidia wananchi katika kutokomeza umaskini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na umesema mikopo hiyo ya Mama Samia asilimia 10 inapenda sana watu ambao wana vikundi.
Ndio.
Na mojawapo ya vikundi vinavyoweza kupata faida hiyo ni vikundi vya vikoba.
Ndio.
Sasa nilikuwa nataka kujua pale kwamba kama ni hivyo, hivyo vikundi si vinatakiwa kusajiliwa?
Ndio.
Kwa hiyo je, hivi vikoba vinaweza kusajiliwa?
Ndio, vikoba vinaweza kusajiliwa na zipo hatua kabisa za kusajili vikundi ambazo ni mfumo umewekwa kabisa kwenye mwongozo wa vikoba na mwongozo wa serikali.
Kwenye mwongozo.
Kama nilivyosema, serikali ilitoa mwongozo jinsi gani ya kusajili vikoba. Kwanza, ili kusajili vikoba,
Ule mwongozo uliotuonyesha siku ile.
Ndio, nao umetoa maelekezo pia.
Na huo mwongozo mtu akitaka kuupata huo mwongozo wa vikoba,
Anaupata hata kwenye website, lakini njia rahisi ni kwa afisa maendeleo wa kata.
website, ukituambia website unataka kusemaje sasa?
Kwa Kiswahili website ni tovuti.
Tovuti.
Tovuti. Lakini kwa urahisi zaidi ni kumwendea yule afisa maendeleo wa kata Ambaye yuko kwenye kata yako.
Afisa maendeleo wa kata.
Yeye anajua kila kitu.
Anaweza akakupa ule mwongozo.
Akakutafutia ule mwongozo akakupatia. Au akakueleza una print vipi ukaupata. Yule ndio amekaa pale kwa sababu yeye amepata mafunzo maalum, anajua kila kitu kuhusu vikoba. Anaweza kukusaidia kupata huo mwongozo.
Kwa hiyo ule mwongozo, ndani ya mwongozo mle mna kila kitu kinachotakiwa, kinachohusiana na hicho.
Kila kitu kinachohusiana vikoba.
Na ni haki ya kila mwananchi
Na kila haki ya kila mwananchi kupata.
Kupata ile, wala sio wanaita nini, nyara za siri za serikali.
Sio nyaraka za siri, nyara za siri.
Kwa hiyo sio nyara ya siri ya serikali, yenyewe ni nyara ya wazi kwa kila mtu.
Hapana, Ndio, Ndio.
Ndio.
Kwanza, ili vikoba viweze kusajiliwa lazima muandae vitu vifuatavyo. Lazima muwe na wanachama wasiopungua 15 lakini wasiozidi 50.
50.
Na hao wanachama kuwe na vitambulisho vyao wote, vitambulisho vya taifa.
Kwa sasa hivi hapa vitambulisho ni NIDA sasa.
Ni NIDA. Hata vitambulisho vya kupiga kura pia vinakubaliwa.
Wanavikubali.
Lakini hasa sasa NIDA. Kwa hiyo lazima kuwe na vitambulisho, mtambulio, kwa sababu sasa kule tunaenda kurasimishwa. Hata ikitokea shida yoyote mnasema katika wale watu ni huyu hapa amesumbua. Kwa hiyo lazima mtambuliwe.
Ndio.
Lazima kwanza mjikusanye hao watu 15 au mpaka 50, mnaambatanisha na photocopy ya vitambulisho vyenu. Lakini lazima muandae katiba kama tulivyosema, katiba ya kikundi ambayo ndio sheria na mwongozo wa kikundi chenu. Kila kikundi kina katiba yake. Kwa hiyo kikundi chenu lazima mweke nyinyi mmekubaliana nini, na ndio itakuwa sheria ambayo itawaongoza. Lakini pia lazima kuwe na muhtasari au dondoo ya kikao kilichokaa kwenye kikundi ambacho mmekubaliana kwamba msajili kikundi. Hicho lazima kiko. Ina maana mnavyoenda kusajili ni lazima mpatane kwanza, tunaenda kusajili. Lazima na pia kuwe na dondoo za kikao kwamba mlikaa mkaamua na mkakubaliana kwamba mtaenda kufungua kikundi. Hivyo vyote mnaviambatanisha mnavyoenda kwenye kwa afisa maendeleo wa kata. Sawa?
Kwa hiyo tunaanzia afisa maendeleo wa kata.
Kata. Tunaanzia kata. Hatua zote zinaanzia kata, zianzie mbali.
Zinaanzia kata. Kumbe kata ni serikali jamani.
Ni kabisa.
Mpaka mjumbe wa nyumba kumi.
Ndio. Na lazima kikundi chenu kipate barua ya utambulisho kutoka kwa mwenyekiti au mtendaji kata wa mtaa wenu. Kama kikundi chenu kiko let's say Ubungo, katani kwenu, lazima mtendaji kata akitambue na wafahamu vizuri. Kwa sababu serikali haiwezi kule juu ikawatambua nyie kule Benki Kuu kabla mtendaji kata hajawajua.
Hajawajua.
Kwa hiyo mtendaji kata ndio anayewatambulisha sasa huko juu kwamba hawa watu ni kweli na wafahamu, wako kwenye kijiji changu, ni kweli wameungana, ni kweli wanataka kusajili. Lazima awatambulishe yeye. Sawa? Na barua hiyo ya maombi ya kurasimisha na kutana nini, sasa hivyo vitu vyote sasa mtavikusanya kama nilivyosema kule, ile listi ya wale watu, ile listi ya watu ambao wamekubaliana, katiba yenu, dondoo za kikao, sawa, na barua ya utambulisho. Vyote mtampa afisa maendeleo. Zamani vilikuwa vinapelekwa zile fomu kama zilivyo zinapelekwa halmashauri. Lakini sasa hizi serikali imeboresha kupitia Benki Kuu, imeanzisha mfumo wa kielektroniki ambao huo mfumo zile fomu zote zinakuwa zinajazwa kwenye ule mfumo, kwenye system. Yaani hawaendi tena makaratasi. Makaratasi yanabaki tu pale kwenye ofisi za kata, lakini zile data zote ambazo ziko kwenye yale makaratasi zinawekwa kwenye mfumo wa kimtandao, ambao huo mfumo Utajaza vitu vyote na mpaka vile vitambulisho vyenu.
Huo mfumo mnajazia wapi sasa? Kule kule kwa kata.
Huo unajazia kata. Yaani huo mfumo sasa kuna poto inaitwa Wezesha Poto.
Mm.
Hiyo poto sasa, yule afisa maendeleo wa kata yeye ameshapata mafunzo jinsi gani ya kuingia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe utakapoenda pale atakuelekeza tu kupitia simu yako kwamba Wezesha Poto unaingia hapa na hizo data unajaza vipi.
Mm. Mm.
Kama huwezi sana, anaweza kukusaidia kuingiza hizo data.
Mm.
Ukishaziingiza hizo data kwenye mfumo sasa wa serikali, ndio mnazituma nyie pamoja pale, hata wewe mwenyewe unazituma zinaenda halmashauri.
Mm.
Kwa hiyo hamna sababu tena ya kubeba yale makaratasi kuyapeleka halmashauri.
Mm.
Zamani ndani ya mfumo wa mtandao.
Halmashauri mnatuma ndani ya mfumo, ndani ya mfumo
Zamani ilikuwa anachukua makaratasi yanapelekwa halmashauri.
kule.
Lakini kwa sasa hivi data zote zinawekwa kwenye mfumo wa mtandao na zinatumwa kimtandao. Na kule halmashauri na wenyewe wataziona kwenye mtandao kwa sababu ni poto moja inatumika hiyo Wezesha Poto.
Mm.
Kwa hiyo poto wanaingia wanaoomba na wanaopitisha kusajili vikundi nao wanaingia na wanaona kwamba kuna maombi kadhaa yameingia, wanaangalia zile data, oh, hapa kuna barua imeshakuja, kuna katiba ipo, kila kitu kipo.
Eh. Mm.
Kama kitu hakipo wanarudisha kwamba mkamilishe kitu hiki hamna, labda wanarudisha mwanzo kwa kata, kwa afisa maendeleo wa kata kwamba hili ombi halijakamilika, kuna vitu vimepungua
Mm. Wanarudisha kule kwenye nani ya kata. Ah. Sawa sawa. Kwa hiyo na hiki kikundi wanatakiwa mambo yao wanafuatilia pale pale kwenye kata.
kwenye kata, wanafuatilia pale kwenye kata.
Aha. Mm.
Basi ule ili yale maombi yataenda kule halmashauri.
Mm.
Halmashauri nao watafanya kazi kwa sehemu yao, lakini wakimaliza watapeleka TAMISEMI.
Mm. Mm.
TAMISEMI nao watafanya kwa sehemu yao.
Mhm.
TAMISEMI wakimaliza watapeleka Benki Kuu. Benki Kuu ndio wa mwisho kusajili hivyo vikundi.
Mhm.
Kwa hiyo mkishasajiliwa, huo kwenye mfumo ukiingia unaona kabisa kikundi chenu kimeshasajiliwa.
Mm. Kimesajiliwa. Mm.
Ehe. Kwa hiyo hivyo, na kama kumekwama sehemu yoyote, basi pa kuanzia kufuatilia ni kwa afisa maendeleo wa kata, kwamba sisi tuliomba usajili lakini mpaka saizi hatujapata.
Wakata.
Yeye atafuatilia umekwama wapi. Kama kuna kitu kinakwamisha, labda hamkuambatanisha dokumenti zote, basi atawaambia kuna nyaraka ambazo hamkuweka, mnatakiwa mlete muambatanishe ili ziweze kuendelea.
Mm. Mnatakiwa mlete. Unajua hapa unavyoendelea kutuelimisha, ninagundua kwamba kumbe ofisi za kata hata za mjumbe wa nyumba kumi ni za muhimu.
Ndio. Ndio.
Kumbe zile za kata zina mambo mengi sana.
Ndio, ndio.
Halafu nimeanza kugundua pia kule kwenye kata kuna fursa nyingi zinapitia kule, kwa sababu sasa hapo unatueleza kwamba kila kitu tunaanzia kata, kila kitu tunaanzia kata.
Sana. Ndio. Ndio.
Sasa unajua ufahamu pia na wenyewe unatakiwa tuamke kwamba tujue kule kwenye kata kuna tembea kitu gani, kwa sababu
Ndio, ndio. Na kwa sababu serikali pia haiwezi kufanya kazi kuanzia juu, lazima ianzie chini, kwenye ngazi ya chini kabisa.
ianzie chini.
Kwa hiyo kata na ubalozi, hiyo ndio sehemu ya kwanza kabisa ambayo serikali inaanza kufanyia kazi zake, na hata utawala wa serikali unaanzia chini kwenda juu.
Kwa kweli, ianzie chini. Mm. Yaani kitu kinachonipa shida ni jinsi ambavyo tumepishana na fursa kwa muda mrefu.
Ndio. Ni kweli.
Maana fursa zilikuwepo, sisi hatuzielewi, tunabaki kugugumia, tunabaki kulalamika.
Ndio.
Kumbe tumepishana na fursa kwa muda mrefu sana.
Ndio. Ndio.
Na swali lingine labda, unajua sasa kinakuwa kikundi, na wakati mwingine ni kikundi hata kama mjakisajili, lakini ni kikundi chenu, na wakati mwingine mmefanikiwa kukisajili ni kikundi.
Ndio. Ni kikundi, ndio. Ndio.
Je, hiki kikundi sasa kinaweza kikaanzisha mradi kwa pamoja?
Ndio, inawezekana.
Mm.
Na lakini kutokana na huu mfumo jinsi ambavyo umefuatiliwa, imekuja kuonekana miradi ya pamoja mara nyingi huwa haifaulu kwa sababu pia ya migogoro na jinsi ya uendeshaji na usimamizi.
Mm.
Unajua, mradi unapokuwa wa kikundi, unatakiwa wawepo watu ambao wamejitoa hasa muda wao, nafasi yao, kuacha shughuli zao zote washughulikie mradi ili uweze kwenda vizuri.
Mm. Mm.
Sasa unajikuta kitu kama hicho, vikundi vingi vinashindwa. Kwa hiyo wakashauri kwamba ni bora muwezeshane mitaji, lakini kila mtu afanye mradi wake mwenyewe, ili ukishindwa uwe juu yake, ukifanikiwa akizembea uwe juu yake.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini mradi wa pamoja, mtu mmoja akizembea anaweza kuwasababishia hasara watu wengine.
Mm.
Inawezekana kama pia mmejipanga vizuri na mnaweza kufanya kwa pamoja, pia inawezekana.
Mm.
Lakini kwa utafiti umeonyesha kwamba miradi mingi ya vikundi inafeli, ila uwekezaji wa pamoja umefaulu sana.
Mm. Mm.
Uwekezaji wa pamoja kwa maana gani?
Mm.
Kuwekeza sehemu ambayo hakuhitaji usimamizi wa karibu. Kwa mfano, mkawekeza pamoja UTT.
Mm. Mm.
Hakuna usimamizi wote unaotakiwa kufuatilia, nyinyi mnasubiri tu faida yenu.
Wale UTT kwa sababu wale ndio kazi yao, watafuatilia wenyewe wawekeze hela wapi, wazifuatilie vipi, faida wao wanakuletea tu faida. Kwa hiyo hiyo inawezekana kabisa kwa kikundi kuwekeza kwa pamoja, lakini sio kufanya mradi labda wa kuku au kufanya mradi wa kilimo pamoja au kufungua shule pamoja.
Au kufungua shule.
Inaweza ikaleta migogoro baadaye na inaweza ikashindwa kusimamiwa vizuri ikaleta hasara. Lakini mnaweza kuwekeza pamoja sehemu salama kama tulivyofundishana huko nyuma, ambazo unaweza ukawekeza na haikuhitaji muda wako kwenda pale kufuatilia, haikuhitaji yani muda wala haikuhitaji kazi yoyote, wewe unasubiri tu faida.
Sasa hapo unataka kutueleza pia kwamba kuna kuwekeza kwa njia ya kuweka akiba.
Ndiyo, inawezekana.
Hiyo inawezekana. Lakini kuwekeza kwa kuanzisha mradi ni ngumu, kwa sababu inahitaji kusimamia na mtu kujitoa kwa muda wake.
Ndiyo. Ni ngumu mradi wa pamoja, inahitaji usimamizi na mtu kujitoa. Ndiyo, lakini pia inashawishi malalamiko na lawama. Unajua kazi ya pamoja ya kikundi mara nyingi inakuwa na lawama lawama nyingi.
Na mwingine labda mimi naonaga hata miradi ya makanisani inaleta shida, unakuta wanasema huu ni mradi labda wa vijana wanauza labda soda, labda huu mradi wa wanawake wanauza sijui labda sijui chakula, labda pale mara sijui nani kaiba hela, au sijui nani hataki kuja kufanya kazi, au mwingine anasema mtoto wangu amechemka, mwingine.
Ndiyo. Ndiyo. Chakula. Mvivu.
Kwa hiyo inakuwa ngumu sana.
Inakuwa ngumu sana.
Kwa hiyo kumbe vitu ambavyo unaenda kuweka alafu mfumo wenyewe unazalisha kule, inakuwa ni rahisi zaidi, hasa katika njia hiyo ya kuweka akiba.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu tunafunguka.
Ni kweli.
Tunafunguka. Lakini mimi kitu kingine ambacho nakiona hapo ni elimu.
Ndiyo.
Elimu. Hata makanisani humo watu wangekuwa wanapata elimu.
Ndiyo.
Vitu kama hivi, fursa
Kwa mfano kama kanisani kuna mikopo ya vijana. Makanisani kuna vijana wengi sana. Lakini unakuta vijana hawajui hizo fursa wala hawazifuatilii.
hawajui.
Serikali imetoa kwamba iwawezeshe vijana kwa sababu wanajua vijana hawana mtaji, wanawapa mitaji, lakini hawana fahamu kwamba serikali imetoa pesa, mpaka pesa zinakaa kule halmashauri, mpaka zinabaki.
Zinarudi.
Unashangaa bajeti inayokuja hela zimebaki, lakini zilikuja kwa ajili ya watu.
Alafu sasa unajua hela zikibaki serikalini zilikuwa labda bajeti ya mwaka jana, na wakawa wameitenga kwamba hii itakuwa ni mikopo kwa ajili ya vijana, lakini hawa vijana hawana taarifa, labda mikopo kwa ajili ya wanawake, lakini hawa wanawake hawana taarifa.
Ndiyo, ndiyo. Hawana taarifa. Ndiyo. Hawana taarifa.
Imekaa ile mikopo kwenye ule mfuko, ukishafika mwaka wa pesa ule umeisha, zile pesa zinarudishwa tena, zinaenda kuingizwa kwenye mzunguko mwingine, kwenye kazi nyingine, wanazipangia kazi nyingine.
Ndiyo. Zinarudishwa serikalini kwenye kazi nyingine ambayo wanazitumia. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo sasa, kumbe mimi nafikiri elimu ni kitu cha msingi sana, hata huko makanisani.
Ndiyo.
Wataalamu kama nyinyi tunawahitaji sana hata kwenye makanisani huko, ili tuweze kujifunza, hata sio tu kanisani, labda hata kwenye jamii fulani, kusudi serikali inavyoweka bidii katika kupambana na kuondoa umaskini, basi na sisi tujumuike, tuamke, ili tuweze kufanya kitu ambacho kinaweza kikatusaidia.
Ndiyo. Ndiyo. Kupambana. Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli kabisa mama mchungaji.
Unajua, wakati mwingine kuna kitu kinaitwa mtazamo, sio niite mtazamo, kwa Kiingereza wanasema perception, kwa Kiswahili itakuwa ni nini?
Dhana.
Ni dhana.
Ndiyo, ni dhana.
Perception ni dhana, dhana sahihi.
Perception ni dhana. Inaweza kuwa dhana potofu au dhana sahihi.
Sasa hiyo dhana hiyo ambayo ni perception, unakuta watu wengi sana ambao wameokoka niseme, wanakuwa na dhana. Kwa mfano mtazamo fulani, ukiongelea habari ya labda mikopo, kwa vile ana mtazamo tofauti, utakuta anasema hii haifai, hata hivi vitu vingine, vitu vya kama ni dhambi fulani.
Au mtazamo. Ndiyo. Ndiyo. Anaona kama ni dhambi.
Lakini sasa kumbe kunatakiwa
Na kuna watu wanasema kukopesha kwa riba ni dhambi, lakini hapo tunaona kwenye Mathayo yule aliwapa kazi akasema kwamba wewe uko mwaminifu, usingepeleka kwa watoza riba.
kwa watu.
Kwa hiyo riba sio dhambi.
Alafu sasa unajua, kwa mfano hata mikopo, Biblia inatuambia kwamba unajua tuko pale kwenye neno kwamba hutakopa wewe bali utakopesha mataifa.
Ndiyo. Ndiyo. Utakopesha mataifa.
Mimi unajua nimejifunza kwamba sitakopa, nitakopesha mataifa.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini hutaanza tu kutokukopesha.
Utaanza hata kutokukopa.
Utafanya kazi, utakopa. Mimi unajua
Utakuwa mtaji kwanza ndio utafikia sehemu huwezi kukopa tena.
mimi nikupe mfano mtaalamu wetu.
Ndiyo.
Zamani wakati unaanza, ukimkopesha mtu 1000, Unamwandika kwenye daftari umwandike?
Unamwandika.
Unamwandika kwenye daftari 1000, alafu unaanza kumdai na kudai 1000. Siku zilivyoenda ukimkopesha 1000 unamwandika?
Umwandiki.
Umwandiki, asipokulipa unaenda kumshtaki?
Hamna.
Haumshtaki. Maana yake pale wewe 1000 hutakopa hiyo, lakini unakopesha mtu.
Unapotezea.
Kwa hiyo ina maana kiwango cha kukopa inategemeana na tamaa ulionayo.
Ndio. Cha kukopesha. Ndio.
Unajua kuna mtu 10,000 hatakopa, anakopesha mwingine.
Ndio.
500,000 hatakopa, anakopesha mwingine.
Hatakopa, anakopesha mwingine.
Lakini akitaka milioni, tamaa yake sasa ndio anaenda kukopa.
Ndio.
Lakini kuna kiwango ambacho sitakopa.
Hatakopa kabisa.
Umegundua hiyo? Kuna kiwango sitakopa.
Kabisa kabisa. Kuna kiwango huwezi kukopa. Kwa mfano,
Kuna mtu akiambiwa ukopeshwe labda milioni 3, anakopesha wengine.
Na kabisa, yeye anaona ndogo.
Anasema sitakopa milioni 3, nitakopesha wengine. Kwa hiyo mimi neno la Mungu huwa nalielewa pale, nalielewa sana kwamba kuna kiwango mimi hapa nimevuka, sitakopa.
Ndio. Ni kweli.
Hata na wewe mpendwa mtazamaji wangu, kuna kiwango na wewe umefika, hutakopa, utakopesha mataifa.
Ni kweli. Ni kweli mama mchungaji.
Lakini kulingana na tamaa ulionayo, basi inakubidi ukope.
Ni kweli umenikumbusha nilipokuwa benki kuna mfanyabiashara mmoja aliomba mkopo, yeye aliomba mkopo wa milioni 500.
Ndio.
Lakini benki ikasema sisi tutakupa milioni 200. Akasema hizo mimi kaeni nazo.
Sitakopa.
Siwezi kuzichukua. Na kweli anaziacha kwa sababu anaona kwake ni hela ndogo, yani haziwezi kumsaidia kwa level yake ambayo amefikia.
So,
Kwa hiyo unachosema mama mchungaji, tunaenda kwa level.
ndio.
Kuna mtu milioni 200 unaona kama hey, yani nimepata dunia nzima. Lakini mwingine milioni 200 anasema ni bora nisichukue mkopo.
Kwa hiyo neno la Mungu pale mimi huwa naliona liko hai pale kwa sababu gani?
Ni watu wanatafsiri vibaya kwamba sitakopa. Kuna kiwango utakopa, lakini kuna kiwango hutakopa.
Hutakopa, yaani ukitaka kuongezeka zaidi utakopa, lakini kuna kiwango hutakopa, utakopesha watu.
Ndio. Hutakopa kwa sababu huna uhitaji nacho.
Alafu utakopesha watu.
Alafu utawakopesha watu. Ndio.
Kwa mfano sasa mtu sasa anakuja hapo kwako mwekezaji, mfano tu, anakuambia naomba unikopeshe 20,000.
Ndio. Ndio.
Si unamkopesha?
Namkopesha haraka sana.
Wewe utakopa 20?
Hapana.
Hutakopa. Kwa hiyo mimi kuna viwango sitakopa, nitakopesha mataifa.
Siwezi kukopa. Kwa kweli. Amina, amina.
Kwa hiyo tu
Ni uelewa mzuri wa maandiko. Unajua neno hili linaua na linauisha. Mwingine anasema Mungu ameniambia mimi nisikope.
Sasa mwingine
Anakuwa akaya, lakini huwezi kuendelea bila kukopa.
huwezi kabisa.
Lazima ukope ili uweze kupata mtaji wa kukua zaidi.
Na pia ndio maana tunaongelea habari ya kuweka akiba.
Ndio.
Na pia tunatakiwa kujua pia kwamba Mungu tunatakiwa kumtumikia sisi kama sisi, lakini na mali zetu.
Amina.
Lakini kama huna kitu chochote cha kumtumikia Mungu ni shida, kwa sababu Mungu ameweka hata wachungaji na wenyewe Mungu ameweka utaratibu.
Ni kweli kabisa.
Sasa ni lazima mtu ubalance, uweze kubalance muda wako, muda wa kufanya kazi, muda wa ibada, muda wa maombi.
Ndio.
Kwa kwetu sisi wanawake, muda wa kuhudumia familia yako.
Amina.
Lazima uwe na balance hivyo vitu, balance. Ujue sasa ni muda wa ibada, hapa ni muda wa maombi, hapa ni muda wa kuhudumia watoto wangu, hapa ni muda wa kuhudumia mume wangu, hapa ni muda wa kwenda kazini. Lakini hivyo vitu vyote ni vya muhimu duniani.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo umetuhudumia katika hiki kipindi, hasa katika hii nyanja ya vikoba.
Amen. Ndio.
Watu walikuwa wanaitafsiri tofauti kabisa.
Ndio. Walikuwa wanaifananisha na ile upatu.
Upatu. Sasa upatu tunaambiwa kwamba huo upatu kumbe ni kitu kingine, na serikali inakataza hiyo habari za kupeana mchezo.
Ni kitu kingine kabisa.
Afu unajua mchezo, kuna wanawake wengine hana kazi lakini mchezo anazungusha mchezo.
Anazungusha hizo hizo.
Unajua anafanyaje? Mume wake anamwambia kanunue kilo 2 za nyama, ananunua kilo 1.
Anapeleka kwenye mchezo.
Sasa unakuta mwanamke hana kazi, ni mama wa nyumbani, hana kipato chochote, lakini mchezo anacheza.
Lakini anapata hela ya mchezo.
Hivi mtaalamu hapo inakaaje?
Ndio maana wengine sasa wanafikia sehemu wanashindwa, sasa inabidi wakimbie.
Sasa mtu kwa kweli, unajua huo nao ni wizi kama wizi mwingine.
Kabisa.
Sasa wewe hufanyi kazi wewe mama, mwanamke wa hufanyi kazi, huna biashara, unacheza mchezo na unapeana, unazipata pataje unazitoa wapi?
Una biashara lakini unacheza mchezo. Hizo hela za mchezo unazitoa wapi? Na mwingine unakuta anaenda kukopa kwa huyu,
Anacheza
anapeleka mchezo. Huku kulipa mchezo huku anaenda kukopa kwingine. Huo ni mchezo wa hatari sana.
Na hii sana. Alafu unajua nini imevuruga ndoa nyingi, kwa sababu baba anajua kwenye suruali niacha 20,000.
Sana.
Anakuta
Zimeenda kwenye mchezo. Na unakuta mtu siku ya mchezo ana haha, hana amani.
anakuta hamna.
Anatafuta hela Ya kupeleka kwenye mchezo.
Sasa michezo hii, tafuta kipato halali mwanamke mwenzangu.
Amina.
Fanya, jishughulishe. Tulishaongea ile mara ya kwanza. Wewe fanya kazi ambayo iko ndani ya uwezo wako, ambayo haikufitinishi na imani ulionayo, wala haikuharibii heshima yako ya kiroho, inakupa ushuhuda mzuri.
Ni halali.
Tafuta kitu kidogo cha kufanya wakati unapokuwa nyumbani. Tuliongea siku ile, ziko kazi nyingi za kufanya. Unajua hawa watu wengine wenye hela hata kupika hawajui, lakini sasa unajikuta wewe unajua kupika, unaenda unamuungia mboga, unapika na nini, unaosha na vyombo, unarudi nyumbani kwako.
Mwingine hana muda hata wa kufua nguo.
Mwingine hana nguo, muda wa kufua nguo, unafua nguo. Mtaji wa maskini ni nini? Ni nguvu zake mwenyewe.
Ni nguvu zake. Nguvu zake kabisa.
Unalima tu bustani, unauza tu nyanya pale. Unatafuta tu mkaa, unapanga pale nje. Unapika tu maandazi, unakaanga tu karanga, unafanya vitu ambavyo havimezi muda wako kama mama, kama msaidizi. Lakini usikae tu, umekaa tu. Unasema kila kitu baba, kila kitu baba, kila kitu baba.
Tunaulete.
Tuliongea zile siku za mwanzo, hicho kitu kinakuwa hakifai. Kwa hiyo ninawashauri pia kwamba tafuta kitu ambacho kitakupa kipato halali, ambacho kazi utachagua kazi ambayo haikugombanishi na Mungu, lakini pia utachagua kazi ambayo haikugombanishi na mume wako, lakini pia utachagua kazi ambayo haikugombanishi na watoto wako, lakini utachagua kazi ambayo haikupotezei muda. Kwa hiyo ili uweze kuwa na kitu cha kuwekeza kama akiba. Na nikushukuru sana mtaalamu wetu kwa jinsi ambavyo umetuelekeza mpaka hapa, tumepata faida kubwa.
Asante mama. Ndiyo.
Lakini nikushukuru sana mtazamaji wetu wa TV ya Sibuka katika kipindi hiki cha wanawake kwa kuwa pamoja nasi, na tunaamini kwamba umepata faida. Lakini pia niwashukuru sana watazamaji wetu ambao huwa mnatupigia simu, mnatuandikia meseji, mnatupa maoni, mnatuongeza ufahamu na mnatueleza kwamba uhitaji uko wapi na mnauliza maswali. Tunawashukuru sana kwa sababu mnatusaidia pia kukifanya kipindi kiwe bora. Tunaendelea kuwakaribisha kwa ajili ya maoni yenu na Mungu awabariki sana. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Nisiache kukukumbusha tena kwamba vipindi vyetu vya wanawake vinarushwa siku ya Alhamisi saa 11:30 mpaka saa 12:30 na marudio yake ni saa 7:30 mpaka saa 8:30 mchana. Karibu sana na Mungu akubariki. Tulianza kipindi hiki na Mungu, tumalize na Mungu. Tuombe. Mungu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi kupitia kipindi hiki. Tumejifunza vitu vya msingi ambavyo vinatubidi kuvifanya tunapoishi katika maisha haya, ili tuweze pia kukutumikia, lakini pia tuweze kuurithi ufalme wako wa mbingu. Asante Mungu kwa ajili ya kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru wakati huu tunapomaliza kipindi, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Asante sana.
Preview, preview.
EAGT.